Majina yangu ninaitwa Hellen, ni mzazi hodari, ni mzaliwa wa hapa hapa. Mimi sasa ni mama, hapa ndo nakoishi, hapa ndo nilikoolewa. Nimebahatika kupata watoto wawili. Wa kwanza amekuja akatwaliwa akiwa na umri wa miaka 3, ila ahimidiwe Mungu maana amenipa uzao mwingine wa pili, ana umri wa miezi 10. Kwa sasa maisha yangu mimi nashughulika na kilimo na ufugaji. Sina kazi rasmi ninayofanya, nalea familia, ila kazi ya baba sana sana, anaenda labda shambani, na anaenda pia kufuga malishoni na mifugo. Mimi nabaki nyumbani kuandaa kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani.
Mzazi, mtoto, mzazi hodari, baba.
Kwa sasa kwa huyu mtoto wangu wa pili niko makini hasa kwa kuja kupata elimu kutoka kwenye programu ya Mzazi Hodari. Nikaja kujua kupata elimu ya makuzi, malezi, nikajifunza pia haya mambo makuu matano ikiwepo ulinzi na usalama kwa mtoto. Pia sio swala tu la ulinzi na usalama au swala la makuzi na malezi, hata pia nimejifunza lishe bora. Nilikuwa napata vitu mbalimbali, lakini nilikuwa namlisha tu. Nimepata uji sawa, anywe tu mpaka jioni. Hata asipokula chakula cha mchana amelala, sizingatie ale ni mdogo, akiamka nampa uji. Lakini baada ya kupata elimu nikaja kujua kwamba kumbe hata chakula pia ni muhimu mtoto ale, na si ale tu chakula kwa sababu ili mradi amekula chakula. Hapana. Lakini pia ilikuwa ale chakula kwa kuzingatia makundi 6 ya chakula. Hata kwa muda mwingine elimu hii naitoa kwa wenzangu. Hivyo ndivyo ninavyofanya kwenye jamii yangu.
Makundi sita ya chakula ae.
Kabla huu mradi haujaanza, jamii ilikuwa haijui malezi ya watoto kwamba ni nini. Vyakula hivi makundi 6 jamii ilikuwa hawajui. Sasa baada ya kupata haya mafundisho, hawa wazazi wetu hodari wadogo wamejitahidi, wanawapa watoto makuzi, wanawapa haya makundi ya vyakula, lakini mabadiliko yamekuwepo kabisa, kwa sababu zamani wazee au wanaume walikuwa hawajihusishi kabisa na masuala ya watoto, lakini sasa hivi wanajihusisha na masuala ya watoto tangu mtoto akiwa tumboni mpaka kuzaliwa. Lakini baada ya kuzaliwa wanajihusisha kumsindikiza kliniki, ambaye ni mabadiliko makubwa sana ndani ya jamii yetu ya Kimasai. Ilikuwa ni aibu sana ndani ya jamii, lakini sasa hivi baada ya kupata hii elimu wameona mbona ni kitu kizuri sana na ni kitu cha kawaida ambayo haina madhara aina yoyote.
Kwa hiyo pia tusisikilize sana viungo mpaka viungo vinazidi tunasikilizana.
Kwa hiyo tumeona mabadiliko makubwa sana.
Tunaweka viungo size ya, yani kutokana na chakula na size ya chakula ambayo unafanyaje unapika.
Malezi kwa watoto wetu sasa hivi ni sahihi kupitia elimu ya Hellen, kwa sababu mtoto mara ya kwanza alikuwa akija kutulilia kabla ya mimi kupata elimu hiyo, nilikuwa sijui shida yake, nilikuwa sio sana nimtambue au nimuulize. Nilikuwa naendelea na shughuli zangu, mtoto wangu pale anaendelea kulia. Kwenye lishe nikaja nikagundua kwamba sio sahihi nikiandaa lishe ya asubuhi mpaka jioni mtoto wangu akiwa anatumia. Kwa hiyo nikawa namwandalia mtoto wangu asubuhi. Kwanza nikiamka nilikuwa namnyonyesha, ndipo namwandalia uji wake ule mzito, nampatia asusa, namnyonyesha, nampa mlo wa mchana. Nikamwandalia pia asusa, namnyonyesha tena, nampatia mlo wa usiku. Ndipo nilichoenda kuwafundisha wanakikundi wenzangu nilivyopata elimu kwa Hellen.
Mimi nimekuwa nikiwaelimisha au nikipeleka elimu niliyopata kwa wamama wa rika yangu ili tuwasapoti hawa wazazi wadogo ili kufikia malengo yao katika malezi yenye mwitikio, ili wasiwe kama mimi nilivyokuwa mimi, ili waweze kuendakana na hali halisi ambayo sasa hivi inatakiwa tuwepo. Kwa hiyo nawasaidia sana wazazi hao wadogo wakiwemo akina Hellen wanaojitahidi kuwafundisha wenzao ili wao wasiwe kama sisi tulivyokuwa.
Kazi yangu kubwa kama mhudumu wa afya ngazi ya jamii ni kuwahudumia wamama wajawazito, kuwaelekeza wanapostahili kwenda, waende kliniki mapema wanapopata ujauzito, lakini pia lishe kwa watoto wadogo na kuwahamasisha wale wamama wanapopewa zile dawa pale hospitali wazitumie, maana mara nyingi walikuwa hawatumii. Lakini kazi yetu hii ilikuwa unaenda nyumba kwa nyumba, lakini baada ya mradi huu wa Mzazi Hodari Kazi yetu ikawa rahisi kwa kuwa tumekuwa tukiwaongoza na kuwasimamia hawa machampion kuunda vikundi na pia kupanga muda wa kukutana na siku ili tuweze pia kama wahudumu kuwatembelea na kuchukua taarifa kutoka kwao na kuangalia pia kama wanafundisha kile walichofundishwa kwa usahihi, na baadaye tunapeleka ripoti hiyo zahanati.
Kwa hiyo tunashukuru sana huu mradi kwa hii elimu waliokuja kutoa kwa wazazi wetu wadogo, na tunawaendelea kuwapongeza, maana kila mara kule vijijini akina Hellen wanapopata wazazi wenye changamoto huwa wanawasiliana na wale ma CHW. Ma CHW nao kwa wakati wanakuja kutuletea sisi nini hizo taarifa hapa zahanati, na wanatuletea wale wateja na huwa tunawashughulikia. Na kwa kweli sasa hivi tunaona mabadiliko ni makubwa. Tunaendelea kulipongeza shirika na tunaendelea kuwapongeza wale wazazi wetu wadogo kwa elimu walioipokea na kwa jinsi wanavyowasaidia wale wazazi wetu kule vijijini.
Lakini kuanzia tulipoanzia kujifunza mpaka tumefikia kufanya kwa vitendo na michezo yetu. Kama kuna yeyote ambaye ana swali anaweza akaniuliza.
Wanaume pia kwa kupitia mradi wa Mzazi Hodari wamepata elimu na wameunda vikundi vyao na kufundishana lishe na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo pia hii elimu pia inatapakaa kwa jamii nzima, kwa wanaume wengine kutokana na vile vikundi ambavyo vimeundwa na wanaume. Kwa sasa mimi kwa jinsi hivi tunavyoendelea au ninavyoendelea na elimu hii na vikundi vyangu pia, naona pia miaka zijazo baadaye nitakuwa mama mwenye historia, mama aliyeleta kitu bora au mama aliyeleta mwanga wa kuonyesha msimamo kwa jamii yake na jinsi ya kupambania mtoto wake. Na baada ya kupambania mtoto wake akaja kaona mafanikio ambayo hata na wenzangu pia wakienda kufanya kama mimi, tutakuwa baadaye na taifa jipya ambalo lina nguvu.